What's up, my YouTube family? Karibuni sana to the show. Case you're new here, make sure to subscribe, like the video na umeshare because hapa ni nyumbani. Guys, welcome and welcome back. In case uja subscribe, kindly subscribe. Tumia your 10 seconds kusubscribe. Subscribe, subscribe, subscribe. Saa hii as we're speaking, subscribe, subscribe, subscribe. Saa hii tufike 50,000 subscribers because unajua mambo ni mengi. So guys, karibuni. I hope umesubscribe na tumia your 10 seconds. So guys, as you all know, yesterday tulikuwa pale msituni trying to track the goons because walitutumia video and kama ulisikiza video vizuri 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 sana, you had to understand that Footsubishi is that kind of a guy, ni kama anatumia mambo sijui ni uchawi ama ni nini, because vile alikuwa anaongea, the message alikuwa anaongea, that means huyo msee have bad intentions. So guys, after Thompson posted that video, we had to try our very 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 best, turudi pale msituni kidogo, tujaribu kutrack the Footsubishi because unajua Footsubishi akiwa pale nje bado a lot might happen, you never know. Unajua mtu ujuangi plans za msee na huwezi jua kama ako na good na obviously Footsubishi hana good intention. He's that kind of a guy mwenye ako na very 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 bad intentions. So we had to track him and we had to try very best and any way possible to get to him. But Judy on the way, sijui kama you watched the video, na kama huja watch that live, kindly go back to that channel, enda uchangamke uone vile kulienda, because pia kuna watu wananiuliza maswali kuko namna gani, kuna wenye na make calls, kuna wenye na text WhatsApp. I appreciate that. So what really happened, Stano finally talked and kama hukumsikia akiongea, uende pale kwa hiyo live utasikia kila kitu aliongea pale hivyo, because ni yeye alikuwa anapea Thompson majibu zote, anamwelezea kila kitu na kila kitu. So purposely tukirudi pale kwa msitu, tulikuwa tumeenda to try to rescue the kids because kama ulisikia that Stano mwenyewe alikuwa anasema kulikuwa na watoi, unageta, kulikuwa na watoi in between the forest, because Stano yeye mwenyewe alikuwa anasema kuna watoi mpaka anasema uye hata ni mimi wangechukulia, lakini those kids, they are very innocent, ni watoto wadogo sana, una get like the sound from his voice ilikuwa very different, very different. Kumbukeni ameundergo a very, very tough time, kurudi even to the feet, kujaribu mpaka kuto hata hiyo sauti ukisikia bado ana strain, ako na uchungu, una get. So unapata hiyo sauti, it's not the same, it's not the same, it's not the guy we used to know because vitu zimehappen mingi sana, the pain na kila kitu. So guys, na wenye wanauliza nilikuwa wapi, I'm the one guy behind the camera tukiingia live pale kwa Stano. So ndio maana most of the time niko off the camera, trying to cooperate with them, trying to follow what akina mkubwa anasema, mkubwa wa Kevin na Kiboko pale. We are trying all the best because they are working as a team. So guys, kuna wenye pia alikuwa ananiuliza kama Stano aliongea na nimewaambia vizuri. That means huyo hakuwa live labda. And then kwa hiyo channel pale kwa Stano, you see that Stano talked, akapeana information pale hivyo, and we are trying to help them, that team. Nimekwambia that team has gone through a lot of problems. So nikaona the best way, it's good pia nikuja hapa kwa channel, niwaambie msupport hiyo team, msupport by all means, because right now that team needs financially help because nyinyi mnajua vile kumeendelea. Mnakumbuka hata time ya Joshua mlicome through, sasa time ya Stano mmecome through, na penye pamebakia pia mta come through. So guys, tumsupport, let us support them financially in any means possible. Tusiwaache nyuma because mkiwa support, we are making work easier and we are trying to save lives, because kama si nyinyi guys mme come through even the previous part, mambo ingekuwa sawa. So tumejaribu kuwork hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale, at least to come up with something, but the bill is too much because hata leo as we speak, Thompson is trying to talk to the hospital, at least wapunguze hata kama ni kitu kidogo, at least wa work them through, wapunguze 1 2 1 2, of which we are hoping atasikizwa, maombi yetu itasikizwa na wapunguze tu, because over 400,000 Kenya shillings, that's a lot of money.
Of which si pesa mingi mahali kuna uhai, si ni kweli? So endeni pale musupport Stano, ndio hiyo bili iweze kuwa at least, unajua hata tukipata hata kama ni 350 iko at least 350,000. So mwendeni muwa support, ndio we make it easier, because saa hii vile guys nilikuwa naambia jana, the pain is a bit, si kama ile ya the kwanza kwanza. Nyinyi mnajua Stano ni yule mtu hata akiwa anasikia uchungu hatasema, atasema tu niko sawa, just that hataki mambo mingi. But we as team Pasta Show tunajua that this guy is in pain, ni ile tu anajikaza kimwanaume, umenipata? Of which hatuwezi mjudge out of that. So tunasema hata kama yeye mwenyewe anasema kwa sawa, haiko sawa, twendeni tumsaidie, tumsupport, tumpe a hand, because that's the only thing that we can do for now. Na the moment kila kitu itakuwa sawa, Mungu pia atawabless. So guys, in case of anything, in case maybe kuna information hujapata, I'm very free to make you understand. Na kama kuna kitu hukuona, hata many calls wenye amekuwa wakipiga leo walikuwa wanauliza Stano anaongea, Stano anaongea. Yes, Stano is talking right now, na hali yake si mzuri, acha tuseme it's not good, because hata tukiwa live, the phone call that he called, he was crying, alikuwa analia sana sana sana, akisema nisaidieni, nitoeni hospitali hii, nifanyieni nini. Na unajua hata tutake namna gani kutaka kumtoa pale, hatuwezi kama hatujamalizana na hospitali. So he talked na akatuelezea all information ilikuwa na Thompson, Mr. No alikuwa amepeana, akamwelezea, akamwambia hivi na hivi na hivi. So ukisikia nikikwambia that everything is in order. Unajua pia Thompson kuna vitu huwa hawaambii, hata mimi kuna vitu pia siwaambii, because zingine tukiziripua inaweza kuwa ni mbaya, si ni kweli? So guys, let's help that team isimame tena, and we hope that atakuwa even transferred to mahali kwingine. Na hao wenye wamekuwa akina Futsubishi and the team, we promise you guys we are going to track them, all of them. Na this time hakuna ati oh ati nini, ni kumaliza kumaliza kumaliza. Vile ulikuwa unaona Officer Kevo akifanya kumaliza kumaliza, akipata ni kumaliza, because hiyo ndio tu shughuli tunaweza fanya for now. These people has caused a lot of pain. Na mimi nakwambia guys, supportini hii timu for now, because the moment they will be back on their feet, the moment tutasimama tena, the moment Stano hata yeye mwenyewe atatoka hospitali, I'm promising you Futsubishi lazima tutamzimisha, lazima atamalizwa. I highly believe and trust in that. Stano Futsubishi lazima tutamzima. So guys, for now too, I've come to you as Yuzzy Comedian team. Let's support Pasta Show, arudi sawa, apate hela pale ya kutoka pale. Enda kwa that channel. Everybody has Stano's number. You can call Thompson, you can reach even Thompson. Let's support that team, waweze kupea matibabu Stano yote arudi sawa, ndio tumalize Futsubishi. Imagine small kids there crying, wanalia usiku na mchana, wanasema. Lakini unajua watoto, uchungu wa watoto wa mtoto ajuae ni mzazi. Stano hangejua wazazi ni nani. Stano mwenyewe vile amekapitia pale, pia ana feel that those kids needs to be saved. So for now nawasihi team Yuzzy, tuende pale kwa Stano tumshow love, ndio even the time remaining apone, arudi sawa, kila kitu. Saa hii tunashukuru Mungu that he is talking, he is even communicating, ana nod, anasema yes, hata kama ako na uchungu ya kifua, naitwa mafua ama kifua, whatever, hata kama ako na that pain, he's going to come back to his feet. And Futsubishi, mimi sitakuficha guys, sitawaficha guys. Futsubishi, the plan that is there, you guys will like it, you guys mtapenda. Lazima Futsubishi atakuwa history, atakuwa ni ile kitu ni, atakuwa chakula ulikula jana, atakuwa history, you will be forgotten, forgotten, total forgotten. So for now guys, let's support, let's do that thing, ndio tukirudi sawa, ama hata timu ikirudi sawa. Hata akina Kevo ulisikia vile wanaongea na makasiriko akisema Futsubishi wewe, wewe. Imagine going inside the forest without even Being afraid of anything. Siona hiyo ni ushujaa guys. Hiyo ni ushujaa, ni ushujaa yenye tunataka as we speak. Hiyo ni ushujaa, like that is being a shujaa, that's being a hero. Because Stano is one of the hero. Let's support him arudi sawa. We stand again and we track Footsubishi. So for now guys, the purpose of me coming to this account of mine ni kuwaambia na kuwasisitizia that we guys, we need your help. Tufike pale, tumsaidie atoke pale na kila kitu ikuwe sawa. Ndio akirudi tu sawa hivi hivi, Footsubishi back to back, back to back, back to back. Niko sure hiyo time mambo itakuwa soft, si kama saa hii. Lakini saa hii tuko na mgonjwa hospitalini. Kindly guys, let's do this. Ama namna gani? Let's do this. This is the only option. So in case kuna mahali huja understand, you are free to reach out, you are free to check in, because we'll explain further. Unaweza pigia mimi, unaweza pigia Thompson, you can inquire information from anyone. Lakini guys, that is the update as we speak. Stano is speaking right now and we are very, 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 very happy for that. We thank God, kila kitu kitakuwa sawa. So guys, I love you so much. Let's meet in a bit. Asante. Any update nitawaletea tu. Shukran.